Ndugu wa Wasafiri TV, leo niko na bwana Mansur Verified. Kuna mtu amjui Mansur Verified?
Yes.
Sidhani kama kuna mtu ambaye amjui Mansur Verified.
Nadhani itakuwa uongo.
Sasa leo katika session ya leo tutazungumza mambo machache sana, lakini kilichotuweka hapa kuna chuma mpya kutoka Uchinani.
Chuma mpya. Yeah.
Ehe. Mansur anaandikaga kila goti litapigwa Uchinani.
Ni nani wewe? Okay, yeah.
Sasa hawa Yutong, nafikiri umeona uzinduzi wao, walifanya Hyatt Regency pale, walizindua basi yao mpya ambayo inaenda kwa jina la D14.
Ndio. Yeah.
Sasa tuizungumzie kwa ufupi hiyo D14, umeionaje kwanza?
D14. I say. Nilikuwa nasubiria sana moment kama hii. Yaani nilikuwa very excited kwa sababu Wachina ni wamekuja na comeback.
Ehe.
Yaani comeback.
Comeback ya hatari.
Unajua kwa almost miaka 4 5 makampuni pinzani ya Yutong walikuwa wanajitahidi kufanya maboresho ya model zao.
Ehe. Maboresho, yes, ni kweli.
Watu walikuwa wanajiuliza Yutong vipi, Yutong vipi? Ila walichokuwa wakifanya hao Yutong walikuwa kwamba wanafanya maboresho tu ya show ile ya mbele nini, ila show ya nyuma walikuwa waigusi nini.
Ehe, vitaa kwa juu, vitaa kwa nje.
Angalia hiyo kazi waliofanya sasa hivi. I say ni hatari, wameua.
Kwa wewe ambaye hujui nini kinaendelea, unaweza ukaingia kwenye Google yako ukasearch D14, lakini huna haja ya kufanya hivyo kwa sababu sisi hapa tutakupa details zote za muhimu za D14. Ehe.
Yeah.
Feature kati ya utofauti hasa wa hii D14 na tulikotoka ni nini hasa ambao wewe umekugusa?
I say nadhani katika watu wenye bahati sana ni mimi kuishi katika karne hii ambayo imeshuhudia wonders na mabadiliko makubwa ya kiteknolojia hasa katika sekta ya usafirishaji.
Yeah. Ya kiteknolojia. Ehe.
Naomba nianzie mbali kidogo kwa sababu kuanzia miaka ya 2010 Yutong ndo tulianza kuona hapa Tanzania, japo kuna miaka ya 2006 na 7 na 8 walikuja pale, lakini kutokana na trials na failures fulani walirudi.
Tena Tanzania, yes.
Ila officially tunaweza tukasema 2010 pale ndo walirudi na model F11. Oya, say, one of the best car maana nazipenda mimi.
F11, F11.
Yani ukiniambia best bus ambayo imeweza kuoperate Bongo, nadhani Yutong walifanya vizuri.
Yes. Nafikiri kwa sasa hivi kuna kampuni gani ambayo imebakia na F11?
F11 na kwa sasa hivi nadhani zimebaki kampuni mbili, ni Japanese Express na NBS ya Tabora.
Nyingi zimepotea potea. Ambayo ni okay. NBS ya Tabora, yes. Wanatumia hizo F11. Kwa hiyo ukiona NBS unaweza ukamuuliza hata dereva au conductor, hii ndio F11? Ni okay.
Yutong F11, yeah. Kisha tukaja kuona matoleo mbalimbali, akaja pale akatoka F13 ambazo ilikuwa ni very luxury.
Actually
Nadhani katika kuzungumzia D14 taihusisha sana na F13.
na F13, yes.
Yeah. Alafu zikaja model zingine ambazo zilikuwa zinasaidia kwenye miradi maalum ambazo walitengeneza kama F9, kisha ndo tukaja kwenye F12, kisha tukahamia F12 plus mpaka FD14.
Okay. D14.
Yeah.
Okay. Ehe, turudi kwenye D14 sasa.
D14 I say unyama ni mwingi.
Feature zake. Hem, tuizungumzie kwa uchache tu feature zake, feature za D14.
D14 bana, mimi kwanza nimependezwa na body structure.
Body structure.
Ni structure ambayo haifikiriki.
You can't imagine.
Kwenye picture yangu nilikuwa naichora kichwani kama Yutong atakuja kubadilika, haikuwepo hata kitu kimoja.
Kwamba kutoka kuna D14 ya mtindo huo. Ehe.
Kwamba Yutong atakuja namna hii. Ukianza pale mbele, show ile show kali sana. Ukiitazama yani ni kama kuna Marco Polo fulani pale amechukuliwa, alafu Wachina wakaja wakakataa.
Alafu kama kuna zongo kidogo linaingia, alafu linakataa.
Utakataa. Oya, I say hatari, wale Wachina pale wametulia. Kwa hiyo show kali. Basi naona wamezidi kuiongeza kidogo urefu. Zile za mwanzo nadhani zilikuwa mita 12.5, sasa hivi ni mita 13.5.
Kwa kuna
Na wao kiwanda wanasema default kabisa ile basi ukioda inaweza ikaja mpaka na siti 77.
77.
Saba, just imagine. Wakati ile F12 plus ilikuwa inaweza kuchukua mpaka siti 63.
I say 66, almost siti 10 na kitu zinaongezeka.
Kwa 12 ya ongezeko ya.
Okay.
Ila nimependa ongezeko la ule urefu wa basi, alafu mpangilio ukiagiza business class ambao kunaita VVIP bus, siti zinakuja ni 55, yani hamsini na 53 kwa ajili ya abiria na 2 kwa ajili ya ile staff na dereva.
Business class. Okay. Okay, na dereva.
Kwa hiyo gari ni ina space ya kufa mtu.
Okay.
Just imagine, nimejaribu kupima pale kutoka city mpaka city nimepata kama nchi 16.
Ina space ya kutosha. Nchi 16. Kutoka, kwa hiyo unaweza ukakaa ukanyosha miguu ukalala. Okay.
Ile zamani wakati si unalalia babu vipi?
Maana zamani ulikuwa ukilala hivi kaka unalalia. Oya mzee vipi inuka. Na hizi safari za usiku ndugu yangu.
Kwa hiyo jamaa wamefanya maboresho mazuri sana.
Okay, lakini pia kitu kati ya vitu ambavyo nimevishuhudia kwenye hili gari ni longevity. Longevity yao ni
Lifespan.
lifespan tuseme. I say ni maana yake ile gari ina almost inaweza ikakaa barabarani katika normal conditions.
Wameua.
Yaani katika barabara za kawaida inaweza ikaenda hadi miaka 20
Okay.
barabarani, ambayo hiyo ni almost kilomita milioni 2.
Milioni 2 na zaidi ya ni kweli ya ni, Mchina nadhani kalisoma soko la Afrika hasa Tanzania, akajua changamoto ya barabara zetu, terrain nini, akatengeneza hiyo basi.
Utaipata wapi hiyo? Akatengeneza kitu ambacho ni quality.
Just imagine miundombinu ya Bongo, basi ina survive for 20 years.
Kitu ambacho nilikuwa kukipata ni ngumu sana.
Ni very rare, very rare.
Ni ngumu sana.
Yeah.
Okay, lakini pia tumeshuhudia baadhi ya makampuni yamechangamkia fursa. Unaweza ukayataja baadhi na mengine ambayo una expect yatakuwa very soon.
Yeah. Yeah, katika uzinduzi ule ambao ulifanyika pale jijini Dar es Salaam, tuliona ilipatikana nafasi ya baadhi ya makampuni kuweza kutia saini na kampuni ya Yutong
Yutong, yes.
kuweza kuzalishiwa mabasi ya modeli hii ya D14 ambayo kwa haraka haraka au kwa uchache zaidi ni kwamba kampuni kama Shabiby wanaoda pale ya gari isiyopungua 20.
D14.
Batch moja hii.
Unajua kwa mtu kama Shabiby VIP inabidi aizingatie sana kulingana hata na ruti yake.
Of course. Ruti yake sina changamoto.
Kwa hiyo ile D14 maanake inakuja sasa pale inajitutumua.
Inajitutumua. Alafu sasa nikwambie tu nyepesi, Wachina wanasema wameleta D14 ni kwa ajili ya SGR. Yaani ni direct challenger.
Okay.
Hawafikirii kuhusu makampuni wengine, watengenezaji wengine. Wao wanafikiria SGR ni vipi watai challenge. Yeah.
Ehe, na ukumbuke kwamba SGR inajengwa itaenda moja kwa moja hadi Mwanza.
Yeah. Yeah, of course, yeah.
Bachi inayofuatia. Tunafahamu hicho kitu.
Yeah, of course.
Kwa hiyo hichi kitu manake hata wale kampuni kwa mfano Sama, maana ndio ilikuwa gari yao ile pale tuliotumia kuzindulia.
Yeah.
Kwa hiyo manake Sama wanakuwa wamejiandaa mapema kabla ya SGR haijaja.
Yeah.
Manake watu wakazi wa Mwanza wanaweza kaona SGR kwa sababu ni treni ndio itakuwa ni kitu kipya, ila zile luxury, utulivu barabarani na nini wanakuwa tayari washakipata kutoka kwenye D14.
Ndio, yeah. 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 Okay, D14. Oh, I say, kubali.
Umeona? Kwa hiyo nafikiri Mchina aliwaza mbali sana, na hiyo inaitwa ni kitu kizuri kustudy soko lako.
Yeah. Ndio. Soko lako na ukajua changamoto yako.
Yes. Yes. Kwa hiyo kwa wewe ambao uifahamu D14 ni basi ambayo imezinduliwa hivi karibuni na kampuni ya usafirishaji au utengenezaji wa mabasi nchini China, na wanafanya importation ya Afrika sana.
Ndio yako.
Kwa hiyo mabasi mengi ambayo unayashuhudia kwa mfano kama Alsaidi, ABC, ukienda ukiangalia Shabiby, Abudi, yes.
Ndio. Abud Bus. Abud Bus kafanya kufuru.
Kafanya kufuruga
Ana oda ya basi 40.
40 D14.
40. D14. Basi 40. Mkataba pale umesainiwa.
I say hiyo ni exclusive kabisa.
Kwa hiyo nimeona hii 2025 itakuwa balaa sana kwa wapinzani wa Yutong.
Itakuwa balaa wapinzani wa Yutong jamani, mjiandae.
Yeah. Kimauzo wako vizuri.
Nafikiri mjiandae vizuri sana. Hatujasema kwamba gari nyingine sio nzuri, ila tunaizungumzia D14 kwa hiyo tunaipa maua yake.
Yeah, of course, yeah.
Ni mashine kabisa, nondo, iko vizuri.
Kipya kinyeme.
Lakini kitu ambacho inabidi nikwambie, zile basi mimi nilisha kabla ya hata Sama hajaja nazo, na kabla hata hizi za Shabiby hazijaja na hizi nyingine hazijaja.
Yeah.
Unajua zilikuwepo Tanzania, uliziona?
I'm not sure.
Za Tanzania military. Zipo.
D14 Tanzania military.
Zipo. Yes, zipo.
I'm not sure. Nadhani labda waliwapa limitation watu wasizione kabla ya uzinduzi. Nadhani hivyo.
Sijui kwa sababu mimi niliziona barabarani, nikaa najiuliza ile ni Yutong gani before hata uzinduzi haujaja.
Okay.
Umeona? Nadhani ile ilikuwa bado hajafanya official. Sasa ile tunajua ni shirika la linajitegemea.
Yeah.
Kwa hiyo lenyewe alihitaji uzinduzi.
Yeah, I see. Ni kweli lakini pia nadhani
Unatamani upige picha lakini unapoona ile military unaogopa.
Ni kweli lakini pia mimi napata shaka sana hata kuizungumzia.
Sababu ile taasisi ni nyeti sana.
Nafikiri tuishie hapo, inatosha.
Yeah, zoezi lisije likabadilika.
Tuendelee kuizungumzia Sama. Sama. Kwa hiyo ndugu zetu wa Sama tunawashukuruni sana kwa kuruhusu basi lenu litumike siku ya uzinduzi.
Sama. Yeah.
Kwa kweli basi ni nzuri. Lakini pia ukiangalia ile Sama na hii Shabiby ambayo inakuja, hii D14, zina utofauti mmoja ambao mimi nimeunotice.
Yeah, okay.
Zikifika tutaenda kuzifanyia tutazifanyia review zote mbili.
Yeah, review.
Lakini kwa haraka haraka kuna utofauti mmoja ambao mimi nimeugundua kwenye steering.
Yeah. Yeah. Steering, okay.
Ile ya Sama ina ile ya zile alama tatu za Yutong.
Yeah.
Ila hii ya Shabiby ambayo zote ni basi moja D14 imeandikwa Yutong kwenye usukani.
Yeah. Yutong, okay.
Kwa hiyo ni difference ambayo nimeipata kwenye basi moja la D14.
Alafu kuna kitu mimi nadhani tunabidi tushare na Watanzania na wamiliki mbalimbali wa usafirishaji. Unajua, naweza nikaenda kuweka oda mimi leo, kisha ukaenda kuweka wewe oda.
Okay.
Lakini mimi nimeweka oda Januari, wewe umeweka oda Aprili. Basi hizi zitakapoingia lazima ziwe zina tofauti.
Lakini pia kuna personal preference.
Of course, yeah, ukiacha hizo personal preference, sijui customization, hapana.
Yeah, okay. Okay.
Kuna moda, yani Wachina kila mwezi wana upgrade kitu.
Wanajitahidi ku upgrade.
Kila mwezi wana upgrade kitu. Ndio maana hatuwezi kusema fixed bei ya Yutong kwa sasa hivi, kwa sababu market ina change, thamani ya dola ina change, iko hivyo.
Okay. Sawa. Jamani, tupende kukumbuka kwamba tuko hapa Hope Hans Poppe Hotel, inapatikana Iringa mjini, ndio wadhamini wetu.
Yeah.
Kama unavyoona tupo katika setup nzuri, tupo floor ya 7, ambao floor hii kwa nje hapo inapatikana swimming pool, kwa hiyo unaweza ukaamua kwenda kuogelea kwenye swimming pool, lakini pia vile vile kuna vyakula, kuna restaurant bora kabisa, kuna bar vinapatikana vinywaji vya aina zote, kuna rooms safi sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukija Iringa you don't need to struggle, you don't need to hustle.
Mi nadhani ni fursa tu kwa wasafiri wapya wa Iringa ambao ni wageni, wanapanga kusafiri kwenda Iringa au kuja Iringa.
Kuja hapa Hans Poppe.
Na mimi nadhani wasio na shaka wapi pa kulala, wapi pa kufikia. Tuna hoteli ya hadhi ya juu sana, nadhani ni nyota 5.
Okay.
Usalama, huduma superb.
Kila kitu superb.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo jamani, karibuni sana Hans Poppe, lakini pia vivyo tunawakaribisha wadhamini wengine ukiachana na Hans Poppe ambaye ametudhamini kuja kuwekeza katika kipindi chetu cha Wasafiri TV. Tutakuwa tuna session za aina nyingi nyingi, tutakuwa tunazungumzia mambo mbalimbali hasa ya usafiri. Nafikiri mtakuwa mnashuhudia katika peji zetu, lakini msisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Lakini pia vile vile kama una tatizo au kama una oni, unaweza ukatuandikia hapo chini ili tuweze kufanya
Yeah. Yeah. Yeah, nadhani tutaweka namba zetu hapo chini kwa yote ambaye anahisi anaweza kusema au kufanya kitu na sisi, anaweza kutucontact na tunamkaribisha sana.
Yes. Karibuni sana. Yes.
Wasafiri ni kwa ajili ya kila mtu.
Yes, lakini ukiachana na hizi review ambazo tunazifanya tukiwa ndani, kuna review ambazo tutakuwa tunazifanya za route na review za magari na vyombo vingine vya usafiri, kwa sababu hii ni Wasafiri TV.
Na yeah. Yeah.
Hadi punda tutakuwa tunamfanyia usafiri kama anatumia.
Of course, yeah. Singida kule nadhani tutawafikia.
Bwana, mimi sijataja sehemu. Sijataja mtu.
Anyway, wamiliki wasafiri, nadhani hii ndio platform yenu.
Yes, you don't need to hustle.
Chochote unachotaka kusema kuhusu, una malalamiko, una cha kupongeza nini, njoo Wasafiri TV, tumekuwekea hii platform kwa ajili hiyo.
Basi ana noma. Basi karibu sana.
Asante sana.
Chao chao, karibu tena. Usisahau kushare, kulike, kusubscribe na kucomment.